Pazia la hekalu lilipopasuka, mahali ambapo makuhani tu walikuwa wanapita, watu wote wakawa wanapita na kujiombea. Ndiyo maana watu wote walitakiwa wote kuwa waombaji. Ilikuwepo sheria ya zamani kwamba kuhani tu ndo aende patakatifu pa patakatifu, lakini leo hii kila mtu una amri ya kuomba. Ndio maana kila Mkristo ni mwombaji, kila Mkristo ni mwombaji, kwa sababu ilikuwa tu ni mahali pa makuhani, lakini hadi sasa Kristo amewataka watu wote waishi katika maisha hayo. Yesu alipokuja, pazia la hekalu lilipasuka, mahali ambapo makuhani tu walikuwa wanaingia, leo watu wote wanaingia. Ndio maana hakuna tena mwombaji, hakuna mwombaji, hakuna kusema mimi ndo nina karama ya kuomba. Watu wote wana karama ya kuomba. Sema tu kiburi yako ndo inakusumbua. Sema mimi sina karama ya kuomba. Una karama ya kuomba, shida kiburi yako tu. Kila Mkristo ni mwombaji na uombaji sio karama. Uombaji ni ulazima wa kila mcha Mungu, ni ulazima, unalazimika kuomba. Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Ninataka nikujie na title isemayo, je, hivi kuna kundi la watu wanaoitwa waombaji duniani? Je, hivi kuna kundi la watu ambao walifaa kuitwa waombaji duniani? Kwa lipi? Kwa sheria gani? Na kwa haki gani hadi iliwepo kundi fulani ambalo wao wanajiita kwamba wao ni waombaji? Mimi nataka niseme kitu kimoja kwamba makundi yanayojiita ya waombaji ni sababu ya kuweka uvivu wa watu wengine kuomba kanisani. Makundi ambayo yanawekwa makanisani, utasikia hawa wameokoka, utasikia hawa ni Wakristo wa mbelile mbelile, yani hawajaokoka sawa, lakini wanakujaga tu kanisani kuchanga michango. Utakuta wengine wanasema hawa ni kundi la wanakwaya, na utakuta hawa ni kundi la waimbaji. Hayo ndo makundi mara nyingi manne utayakuta yapo kanisani: makundi ambayo yanaitwa ya waliookoka, makundi ambayo yanaitwa ya ambao wenyewe hawajaokoka lakini wanakuja kanisani, ambao nyie mnasoma maandiko yanayosema yaache magugu na ngano ya kuwe kwa pamoja. Lakini pia kuna makundi ambayo yanaitwa makundi ya ambao hawajaokoka kabisa, na kuna makundi ya kwaya na kuna makundi ya waombaji. Hivi hadi ya yote makundi yatokee, na haya makundi kiasili wanasema ya kwamba hawaingililiani. Waombaji hawafai kuwaingilia wanakwaya, wasiookoka wasiwauzi waliookoka, lakini pia waliookoka wawaache wasiookoka, kwa sababu hayo ni magugu, siku moja tu watakuja wakomae. Ila mimi natakaga always, napendaga niweke wazi ya kwamba kitendo cha magugu na ngano akikustahili kiwepo kanisani. Ni kitendo ambacho kilifananishwa duniani. Duniani hakuna sheria ya kuishi. Ndio maana ukitaka kutembea nusu uchi unaweza kutembea, ukitaka kulala na njaa utalala, ukitaka kula kila saa kama unavyo utakula, ukitaka kuoa wake 1,000 utaoa kama kina Sulemani. Hapo ndipo magugu na ngano yanapoishi duniani, kwa kuwa hakuna sheria kamili ya kuishi nayo. Lakini nawashangaa wahubiri wengi wa leo wanapotumia mfano wa magugu na ngano, wenyewe wanaelekea mara moja kanisani kwa kusema ya kwamba kanisani magugu na ngano vyote vikomae pamoja. Hapana mpendwa, huo mfano haukulenga kanisani, huo mfano ulilenga sana duniani. Kanisani kuna sheria, kanisani kuna sheria ya kuingia pale, lakini leo kwa sababu mfano ambao ulifaa utumike, andiko ambalo lilifaa litumike liwakilishe duniani hapa tunapoishi, kwa kuwa kuna sheria, ndiyo maandiko ambayo mnatusomea kwenye kanisa. Ndio maana kwenye makanisa, kwa sababu wanajua magugu na ngano vyote vinakomaa pamoja, ndio maana watu wanaishi maisha ya hovyo kanisani, huku wakidai ya kwamba hatujapokea neema ya Mungu. Ndugu, unaishi maisha ya hovyo kanisani kwa sababu ya kiburi chako tu, lakini hayo hayakufaa kuwa maisha yako. Siko kule. Pointi yangu ni hivi. Je, hivi kuna kundi la watu wanaoitwa waombaji duniani? Ama hao walifaa kuwepo kweli kweli? Mpendwa, najua katika generation hii kama hujavaa kanzu hizi kanzu hii, hujavaa kanzu hii, hapo wewe hujaonekana wa kiroho. Hujavaa kitambaa, hujaonekana wa kiroho. Labda nataka nikwambie, kanzu ni nguo kama nguo nyingine. Tujue tu lengo la nguo ni moja, kuusitiri mwili. Lengo la nguo ni moja, kuusitiri mwili. Uombaji haupo kwenye kanzu. Uombaji upo kwa ile bidii, jinsi unavyojitiisha mbele za Mungu. Sasa najua nyie, kwa kutaka kuitwa waombaji, lazima mwe mnavaa makanzu, lazima mkavage vitambaa vya kushuka huko. Sijakataa makanzu, of course nayapenda kwa kuwa yanasitiri miili, lakini si kana kwamba ukivaa kanzu ndio na wewe pia ni mwombaji, kwa kuwa hata pia ndugu zetu Waislamu wanayavaa hayo makanzu. Nataka niseme ya kwamba hakuna kundi ambalo lilistahili kuitwa la waombaji. Yaani na nyie makanisa ambayo mnasema ili ni kundi la waombaji, hiki ni chumba cha maombi, chumba cha maombi. Basi ninachotaka niseme ni nini? Wote hao wanaojiita wanakwaya, waliookoka, wasiookoka, waombaji, wote walitakiwa wote kuwa waombaji. Kanisa nzima lilitakiwa kujaa waombaji. Hivi vya kuchagua hawa ndio waombaji, hawa ndio sio waombaji, ndivyo ambavyo vinasababisha kuwepo na ulegevu fulani kwenye makanisa yetu. Mimi ninakuja niongee vitu ambavyo ningetamani vije vitusaidie mbeleni, tusije tukawe tu Wakristo ambao tutabaki mahali fulani. Tusome maandiko haya, Zaburi ya 32. Zaburi 32 mstari wa ngapi? Mstari wa 6 hadi 8 anasema, mstari wa 6 hadi 8. Zaburi 32 6-8 anasema, kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unaopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Ndiwe sitara yangu, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu. Nitakufundisha na kukuonyesha njia itakayoiendea. Nitakushauri, jicho langu litakutazama. Bwana Yesu asifiwe. 6 anasema nini? Kila mtu mtaua. Kila mtu mtaua. Utaua ni nini? Utaua ni ukuu kuliko huduma ama karama ambayo mnazozijua nyie. Yaani mtu mtaua tu.
Mtu mtaua ni mkuu kuliko yeyote ambaye mnayemjua nyie. Mtaua ndiyo mtu wa Mungu, wala sio aliye na karama na huduma, anayejiita mtume, nabii, mwinjilisti, sijui mwalimu. No, mtaua ndio mtu ambaye alitakiwa kumwomba Mungu wakati wowote. Sasa Biblia inasema nini? Kila mtu mtaua, kila mtu mtaua amuombe Mungu wakati wowote unaopatikana. Unajua nani Ayubu? Ayubu alikuwa ni mtaua. Biblia inasema kulikuwepo mtu katika mji wa Usi, mtu mtaua aliyemcha Mungu. Kwa hiyo utaua, mtu mtaua, mtu mchaji wa Mungu, mtu anayemcha Mungu ni mtu anayeepukana na uovu. Huyo mtu huyo alipaswa muombe Mungu wakati wowote, sio mtu anayejiita myumbe, sijui mtu anayejiita mtawa, sio mtu anayejiita mwombaji. Kila mtu alitakiwa kuwa mwombaji, kila mtu alitakiwa kuwa mwombaji. Sasa basi, Biblia inasema kila mtu mtaua amuombe Mungu, sio tujitengenezee tu vyumba. Yaani unajua watu ambao wanajiita waombaji leo ni kama wao ndo wanaongea na Mungu kila wakati, sijui. Lakini mimi nataka niseme hapa kustahili kuwepo na chumba cha maombi, bali Wakristo wote walitakiwa wote kuwa waombaji. Wakristo wote waliomwamini Yesu Kristo walitakiwa kuwa waombaji. Ukisoma Matendo ya Mitume 1, nimekusomea hapa mara moja. Matendo ya Mitume 1:14 anasema neno moja hapa. Matendo ya Mitume 1:13-14 anasema ya kwamba hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea na Filipo na Tomaso, Bartolomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake na Mariamu mama yake na Yesu na ndugu zake. Umemsikia hapa baba wa chumba fulani, umemsikia hapa sijui muombaji fulani. Hao wote hapo walikuwa ni watu walioamini. Hao walivyodumu sana kwenye maombi, walitokeza sura na picha ya Kristo kwa pamoja. Kwa nini makanisa yetu hayapatani? Kwa nini unakuta uongozi na uongozi kanisani unapigana? Kitu pekee ambacho chaweza kuambatanisha watu na wakaelekea uelekeo mmoja pasipo kukanyagana kanyagana, pasipo kusumbuana sumbuana ni maombi. Sasa leo wamoja washajitia sisi ndo tuna karama ya kuomba, sisi ndo tuna. Ndugu, kila Mkristo ana karama ya kuomba. Kama hutaki kuomba ni kiburi yako tu, kwamba hivyo ni vya waombaji, sisi ni waimbaji tu, sisi ni wanakwaya tu. Ukiwa mwanakwaya hauna maombi, huduma yako ni sifuri. Ukiwa mwinjilisti hauna maombi, sifuri. Maadibisho hauna maombi, sifuri. Mzee wa kanisa hauna maombi, sifuri. Vyovyote utakavyojiita kwenye huduma ya Mungu na hutaki kuomba, wewe ni sifuri. Kule tu mzee wa kanisa fulani anasema, mzee kuomba hivyo hivyo ni vya waombaji hivyo hivyo, hiyo sio karama yangu. Imeandikwa, nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sala na maombi, na mwili ni hekalu. Kama mwili ni hekalu, yani hiyo nyumba hiyo mlitakiwa muwemo maombi kila wakati. Unajua walokole wa leo, mimi mnanichekesha sana. Walokole wa leo kwa kweli mnanichekesha sana, kwa kuwa miili ilitakiwa iwe ni mahali pa kusali. Popote pale tulipo tuwe tunaomba, iwe ni kanisani pamoja na wenzetu tuombe, iwe ni nyumbani tuombe. Ila watu wengine kwa kiburi, sio mimi naombaga nyumbani, kumbe nyumbani hata dakika moja hachukui.
Ndugu, mimi nasema hivi, kila mcha Mungu alitakiwa kuwa mwombaji, na ndio maana waombaji wanawaonea sana, kwa sababu mnajitia nyewe hamna karama ya kuomba. Kila mtu unaposema hauna karama ya kuomba, yani wewe si wa Mungu, ndio tafsiri yake kwa kifupi. Yani naitia short and clear. Ukikataa kwamba wewe una karama ya kuomba, ujue wewe sio wa Mungu, kwa sababu kila mtu mtaua, kila mtu mtaua atamwomba Mungu wakati wowote. Kama wewe sasa, kama wewe umekataa kumwomba Mungu, yani wewe sio mtaua. Sasa basi nikuoneshe madhara ya hao wanaojiita waombaji, yani madhara ya kuwafanya watu fulani wao waombaji. Wanasikia kashateuliwa kakundi kwamba hili ndo kundi la waombaji, hili ndo kundi la waombaji wa chumba fulani, hawa ndo waombaji wa chumba fulani. Ndugu, yupo muombaji tu wa kanisa, ama yupo muombaji ambaye yuko pale kwa ajili ya kuomba maombi, watu wamsogelee Mungu. Lakini haya mengine ya kupeana vyumba haya, hiyo ni kiburi. Kwanza moja, vyumba vilisababishwa na uvivu wa wachungaji. Walipojiingiza katika mengi, wakaamua waanze kujitaulia watu ili kusimamia vyumba. Jukumu la kusimamia chumba ni jukumu la mchungaji. Sasa madhara ya vyumba ama ya kuwateua watu fulani kwamba hawa, ama mtu fulani kujitia kwamba mimi ni mwombaji. Uniambie kwenye Biblia kama imeandikwa wapi kwamba hao watakuwa na karama ya kuomba. Karama ya kuomba, kipawa cha kuomba, hicho ni cha kila mtu. Kila anayeamini lazima aombe, kila lazima aombe. Sasa madhara ya vyumba vya maombi, vyumba vya maombi, Mlima Karmeli, Mto Yorodani, Bethlehemu, sijui nini na vyumba vingine ambavyo mnapanga panga nyie. Dhara la kwanza la kuweka vyumba ama la kuteua watu kuwa waombaji, hawa ndio waombaji kwenye kundi la watu mnawatoa wao. Dhara la kwanza, wafanya watu wao kuwa na kiburi, wafanya watu wao kuwa na kiburi kwa watu na ujiona kwamba wao ndio tu wanaongea na Mungu. Unajua mimi nawajua waombaji, nawajua wanaojiita watawa, nawajua wanaojiita waombaji. Yaani ni watu wenye kuwa na kiburi, kila kitu wanajua. Of course, kama mmewapea credit ya kuwatia kwamba wao ni waombaji, nyinyi wengine wote mmefyata mkia, mmekimbia kuomba, mnasema hivyo, mnawaachia wao, lazima wawe na kiburi. Moja kati ya tatizo kubwa ambalo hadi leo inaikumba kanisa ni ya watu fulani kuteuliwa kwa waombaji, wakati nyie wote mlitakiwa kuwa waombaji, lakini kwa sababu mmewateua wamoja kuwa waombaji, basi wao watu wanajiona kwamba wao ndo tu wachaji wa Mungu, wao tu ndo wanaongea na Mungu, wao tu ndo wanajazwa na Roho Mtakatifu, wao tu. Maana moja kati ya mijitu ambao wana kiburi ni watawa. Utamkuta tu kutizama na jicho fulani, ukimsumbua sana anakunenea kwa lugha riobo shakaria ndasaka riebe baba. Watu wana kiburi kwa nini? Ndio wasikia hata kama wakienda kutabiri wenyewe tu ni kuwashotea wachungaji vidole, nyie wachungaji, nyie wachungaji. Najua kwa mnaota kwamba waombaji ni manabii. Ni kweli, ni kweli, mtu ambaye anaomba mara nyingi ana uwezo wa kuona mbele. Unabii sio hicho kitu kikubwa ambacho mnakitiaga nyie. Unabii ni kitendo cha kuoneshwa kitu uongee kabla hakijatokea. Huo ndio unabii. Najua manabii ndio ambao wanaitwa masavaa kwenye au wanasayansi. Masavaa wanaongea kitu hata kabla ya miaka kadhaa, kabla ya siku kadhaa kwamba kitatokea hiki. Sasa mtu yote ambaye anaomba ni mtu ambaye ana uwezo wa kudictate mambo mengi ambayo yatakwenda kutokea mbeleni. Sasa hawa watu wanakuwa na kiburi kwa sababu nyinyi wengine wote mmekataa kuomba, mnasema hamna karama ya kuomba. Sasa najikuta tu ni mimi tu ndo naomba na ni mimi tu ndo naona, lazima nitakudharau. Ndio maana waombaji wanakuwa wana kiburi kweli kweli. Wewe mtu anakutizama Wachungaji wanakuwa sio kitu, wanakuwa sio kitu kwa waombaji. Kwa nini? Kwa sababu mmewapa thamani ambayo nyie wote mlitakiwa kuwa nayo. Unajua hata Yesu pia hakudhaliliwa kwa sababu alikuwa jitu ambaye aliishi kwa maombi sana. Kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu kwa sababu liliishi kwa maombi. Lakini nyie mmekataa maombi, ndio maana mnadhaliliwa. Mmekataa maombi nyie. Mimi sina huduma ya kuomba, sina karama ya kuomba. Kila mtu ana karama ya kuomba, sema tu ni uvivu wako. Uvivu wako mzee, uvivu wako. Kwa hiyo zara la kwanza la kuweka vyumba, mnaofanya waombaji wewe na kiburi, wakati nyie wote mngekuwa pamoja, wasingekuwa na kiburi. Kiburi wangemwekea nani? Mfano kanisa lote wangekuwa waombaji, kiburi waombaji wangewekea nani kiburi hicho? Lakini kwa sababu mmewaachia kwamba nyie ndo waombaji, waache basi wawadharau, kwa sababu mliyapenda wenyewe. Sababu mimi nikwambie kweli, kama huna maombi hauna uelekeo unapokwenda. Huna uelekeo unapokwenda. Wewe ni kipofu tu, kipofu, kipofu. Sema unaona utajijua, lakini ni kipofu. Najua mwisho wa siku utakwenda kuishia kusomea Biblia, unaviweka tu kichwani na unaviweka kichwani pasipo kutumia na Roho Mtakatifu, huna chochote. Wewe ni taka tu kama taka zingine. Sasa pointi ya pili, ufanye watu kitendo cha kuweka vyumba vya maombi ama kuwateua kwamba hili ndio kundi la waombaji. Zara la pili, uwatia uvivu watu wengi kanisani na watu wao kujiona kwamba wao sio waombaji ama hawana karama hiyo na huduma hiyo. Kumbe sio karama, sio huduma, ni sheria ya wacha Mungu. Uombaji sio karama, uombaji sio huduma. Uombaji ni sheria ya mcha Mungu yeyote aishi maisha ya maombi. Sina karama ya kwamba, huduma ya kwamba, kiburi chako my friend. Uombaji alitakiwa aombe yeyote. Sasa kwa sababu mmeshawateua watu fulani kwamba nyie ndio waombaji, mnawafanya wale wengine waumini ambao niliwaita wa kawaida na wapagani kujiona basi sisi tutafanyaje na wanakwaya. Unajua wanakwaya wapendagi maombi kwa sababu wenyewe wanajihesabiaga wao sio waombaji. Wanakwaya hawapendagi maombi, ni wavivu. Hata kama wakiomba wanaomba dakika mbili, dakika mbili za kuomba, dakika sijui ngapi huko, saa moja ya kulia. Wanaomba kidogo, baba yetu tusaidie, baba tusaidie, baba, zipite mbili hapo, rieme shaka rienda saka, wanaanza kulia hapo. Jiulize sasa, umelia dakika 5, 10, 20, umetokeza nini my friend? Anayelia ni pepo, wala sio mcha Mungu. Au mengine yenu yote, kumbukaga tu mizambi yako ulie, lakini huko kulia kwengine mnasema eti kama ni kujawa na Roho Mtakatifu, hayo ni mapepo. Wengi tumewaona, tumewaongoza wengi. Sema ulimwengu amekurubu. Nimevaa kanzu ya maombi. Hii ni kanzu ya maombi. Hii ni kanzu ya maombi. Mimi nilikuwa ni baba wa chumba cha maombi. Kwa msinidanganye kwa lolote. Ninajua, ninafahamu, lakini mbali na kuwa ubaba wa chumba cha maombi, niliishi maisha ya maombi. Ninajua mnavyotudanganya, ninajua. Ninajua kulialia sio kujawa na Roho, ni mapepo. Ni mapepo. Roho ni nguvu ya Mungu. Nguvu ni uwezo wa kusababisha. Umelia, umesababisha nini? Sasa kwa sababu hiyo mnawafanya watu wengine kuwa wavivu wa kuomba. Kuta mchungaji kashateua, wewe ndio kiongozi wa chumba cha maombi, nyie ndio waombaji, nyie ndio wayumbe, sijui mshone makanzu. Hapana. Mimi naomba sheria mpya ije kanisani. Hebu nimalizie hapa. Mwisho yote, waombaji hao sasa baada ya kujiona wana kiburi na baada ya kujiona wao wamepewa heshima sana, mwisho wa siku kinachoharibu zaidi, waombaji hao hutoa matabiri mengi ila ya uongo. Najua ni kweli watu wa kuombewa wanakwenda kwenye vyumba vya maombi wanaombewa. Asilimia 95 ya wanaokwenda kuombewa wakitoka hapo tayari ni watumishi ama wahudumu. Asilimia nyingi ya watu ambao walikwenda kuombewa kwenye vyumba, baada ya kuombewa na kutoka huko tayari ni watumishi. Sijakataa, unaweza ukaombewa ukapona na Mungu akakufanya kuwa mtumishi. Anania alimwombea Sauli, Sauli akaja kuwa mtumishi. Sijakataa, ila naomba watu hao wachunguzwe.
Wengi ambao mnawatabiria kuambia nyinyi ni watumishi na mnawapaka mafuta ya utumishi, akili zao zinakuwa bado zina maruerue ya ugonjwa, amuwaponyi kwa 100%. Wengi ambao wanajiita wahudumu, wengi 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 wameponywa kwanza kwenye vyumba vya maombi. Ni kweli unaweza ukaponywa uka experience nguvu ya Mungu, lakini haijamaanisha kwamba tayari wewe ni mtumishi. Wengi wenu mna maruerue kichwani, labda pengine mliumwa kichaa, mliumwa magonjwa hatari yakawaacha na ulemavu vichwani, lakini yote na yote ndio hivyo, mmekuwa tena ni watumishi. Sijakataa utumishi unapomaliza kuombewa, ila ninaomba vigezo na masharti vizingatiwe. Na wengine unakuta tu bado hapo unatabiriwa wewe ni mtumishi, wewe sijui ni ulikuwa ni naziri, sijui wewe unakupaka mafuta utakuja kuwa sijui mwinjilisti. Alikuwa ni mgonjwa huyo. Waombaji wanajifanya wanajua kwa sababu viongozi wa makanisa ni mambumbumbu, hawataki kuomba, hawataki mifungo. Kwa kama mtaki hayo yote hamna macho, kwa acha tu wavuruge vuruge hivyo. Ndio maana kanisa halina nguvu, my friend. Kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu kwa sababu hawakuchaguliana vyumba. Biblia inasema wote walikuwa ushirika wa kisali na kuomba. Wote wote. Ukisikia wote, yani wote. Sio kakundi, wote. Asa nyie kakundi. Mimi ulimwengu nilikuwa na kakundi kangu. Ulimwengu kakundi yaka maombi, waendeni mkasali mahali fulani. Lakini wote tulitakiwa tuwe hivyo. Na mchungaji, na mama mchungaji, na baba mchungaji, na babu mchungaji, na waumini wote waende kwenye maombi. Wote walitakiwa waombe. Na kina cha chini cha maombi kwa watu wa cha Mungu ni lisali moja. Yesu alisema, hamjakesha nami hata saa moja. Ndio wimbo ukatoka, ni pesa niseme na Bwana, ni pesa saa moja niseme na ye, ni pesa. Huo wimbo ulipigwa, tuombe saa moja kila siku. Tena Yesu akasema, haki yenu isipozidi ya Mafarisayo hamwezi mkanipendeza. Farisayo waliomba lisali moja, wewe ongeza sasa masaa mangapi wewe? Mawili ama matatu? Wewe unaomba tu dakika 2, my friend. Tena kila Jumamosi. Tena Jumamosi mimi niwaambia muende tu kuomba. Mnaendelea kulialia na kupigana mikelele tu kuimba nyimbo. Of course Mungu anakaa katika sifa, lakini hamuombi. Aya. Langu ni hili hapa. Langu ni hili. Kanisa alikufaliwe na makundi makundi yanayojiita ya uombaji. Sisi ni watawa, sijui sisi ni hivi. Kanisa yote kama kweli ni watawa, wote walifaa kuwa watawa. Unajua nini? Hebu tufikirie hili. Mungu alikusudia kanisa yote iishi kama waombaji, kama mjui. Hebu angalia hata uvaaji wa waombaji kwanza unapopendeza. Unajua, moja kati ya mijitu ambao wanadhalilisha kanisa leo, waombaji wanaheshimisha kanisa. Waombaji tu watawa. Wanaheshimisha. Mimi nawaheshimu sana. Mnaheshimisha kanisa. Lakini siku hizi tu mmeanza tu kutudhalilisha kwa sababu ya miroho yenu hiyo, pamoja na uigizaji unakuwa ni mwingi. Yaani unajiona usiponena kwa lugha wewe sio wa kiroho, unajiona sijui usipovaa kanzu. Lakini uvaaji wa waombaji unasitiri, unapendeza. Hata unaporuka ile uchwe tata ile, ukipiga ile uchwe tata uchwe tata, unakuwa usumbuliwi na chochote. Lakini wanaojiita waimbaji hawapendi maombi. Hao ndio wanatupigia viduku. Unajua sio jambo rahisi kuwakuta waombaji wanashevu viduku, wanasijua wameacha mendevu, utafikiri wavuta bangi, useme hao wengine tu wenda wazimu ambao wametokea tokea hao ndio ambao kidogo wanaweza wakaonekana hivyo. Lakini muombaji kweli kweli, kuta tu nywele ameshevu vizuri, mindevu hana, kanzu yake nzuri imekaa stable kweli kweli, hapo safi sana. Kila wengine waimbaji hawa ndio viduku, waimbaji hawa debedesha. Mwanakuwa anakuwa tu na kanzu yake amekaa stable kweli kweli. Amini muombaji, unamkuta na kanzu yake amekaa tu ametulia mahali fulani. Mungu alitaka watu wote waishi kuwa waombaji. Wote. Wote. Nikisema wote namaanisha wote. Mungu hajataka kuwepo kakundi fulani ka waombaji. Mungu alitaka watu wote wawe waombaji. Kitakachovuruga makanisa leo na kinachotuumiza leo ni kwa sababu kuna tumakundi tumakundi, wanakwaya wanani wanani wanani, wanakwaya wawe waombaji. Wapagani walazimishwe kuomba, kama hawataki waondoke. Basi nataka niseme hakuna waombaji wote, watu wote walitakiwa wote kuwa waombaji. Hicho mnachoita chumba cha maombi, huo ni uvivu wa wachungaji, lakini watu wote Walitakiwa wote kuwa waombaji. Uniambie comment hapo, andika andiko gani ambalo limesema kulikuwepo na chumba cha maombi mahali, chumba cha maombi fulani, baba wa chumba cha maombi fulani, baba wa imani fulani. Ndugu, yalikuwepo katika Agano la Kale. Pazia la hekalu lilipopasuka, mahali ambapo makuhani tu walikuwa wanapita, watu wote wakawa wanapita na kujiombea. Ndiyo maana watu wote walitakiwa wote kuwa waombaji. Ilikuwepo sheria ya zamani kwamba kuhani tu ndo aende patakatifu pa patakatifu, lakini leo hii kila mtu una amri ya kuomba. Ndiyo maana kila Mkristo ni mwombaji, kila Mkristo ni mwombaji, kwa sababu ilikuwa tu ni mahali pa makuhani, lakini hadi sasa Kristo amewataka watu wote waishi katika maisha hayo. Yesu alipokuja, pazia la hekalu lilipasuka, mahali ambapo makuhani tu walikuwa wanaingia. Leo watu wote wanaingia. Ndio maana hakuna tena mwombaji, hakuna mwombaji, hakuna kusema mimi ndo nina karama ya kuomba. Watu wote wana karama ya kuomba. Sema tu kiburi yako ndo inakusumbua. Sema mimi sina karama ya kuomba. Una karama ya kuomba, shida kiburi yako tu. Kila Mkristo ni mwombaji na uombaji sio karama. Uombaji ni ulazima wa kila mcha Mungu, ni ulazima, unalazimika kuomba. Hii sauti ya mtu aliyetoka nyikani asema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.